Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Jaqen TV chapu menyaka.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Hello, mambo vipi East Africa, mambo vipi Tanzania? All the way from Chamazi. Hii ni Janken TV na leo tumekuja kupiga story na star wako siku ya leo. Mimi naitwa Uncle K, behind the camera anaitwa Buda Kono la Shetani. Hii ni Janken TV, kipindi ni star wangu. Tumekuja kupiga story na star wako. Je, ni nani siku ya leo? Basi usiache kutazama Janken TV, kipindi ni star wangu. Asante.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Jaqen TV chapu menyaka.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Yes, bwana, kama ilivyoada basi tuko na star wetu katika kipindi chetu cha Star Wangu, na hapa tuko na Scholastica Maliki maarufu kama Mama Kirikou. Bwana Mama Kirikou, mambo vipi?
Safi.
Hivi jina la Mama Kirikou lilikujaje katika career yako ya movie?
Mama Kirikou nakumbuka ndo movie ya kwanza ya comedy ndo ilinitambulisha kama Mama Kirikou. Tulishuti huku Mwalusembe.
Niseme.
Ndo ilinitambulisha kama Mama Kirikou.
Na mpaka sasa hivi ikabakia kama brand yako Mama Kirikou.
Yes.
Na historia yako kwa ufupi, safari yako ya sanaa kiujumla ikoje mpaka sasa hivi hapo ulipofikia kama Mama Kirikou?
Kiukweli kwa sasa mpaka sasa hivi namshukuru Mungu kwa hatua nilofikia, sio mbaya na sio ndogo na wala sio kubwa sana. Ni hatua moja nzuri kiasi kwamba sasa hizi yani unatembea mpaka mtu anakujua. Yani ni hatua moja nzuri tofauti na vile mara kwanza bado nilikuwa chini, lakini sasa hivi naona niko vizuri tu, nafanya kazi, napokea simu nyingi nyingi tofauti. Namshukuru Mungu.
Kazi nyingi sana tumekuona ukiwa na kina Tini White, Ringo Mkojani, Maufundi alikadhalika, lakini hatukujua ulitokea wapi mpaka ukakutana na hawa watu ambao ni best comedian in Tanzania. Ulikutanaje nao katika safari yako ya sanaa ulipoanza mpaka ukakutana na kina Tini White
Hawa watu nilikutana nao kupitia connection. Unajua kazi zetu sisi hizi ni connection. Kwa hiyo rafiki yangu nilikuwa najuana na wakina Tini
ambaye ni nani?
Kitunguu Maji.
Kitunguu Maji, okay.
Wanamuita Anspopa.
Anspopa, okay.
Ewa. Sasa siku hiyo niko tu home, nikashangaa simu inaingia, nikapokea. Wakaniambia wananihitaji. Kwa hiyo nikaanza safari nikaenda. Ndio siku ambayo naanza kushuti movie ya kwanza ambayo ndio hiyo inanitambulisha Mama Kirikou. Ndio the first nakutana na hao jamaa nacheza hiyo movie.
Yeah, okay, Mama Kirikou.
Mama Kirikou.
One of the best actress comedian katika industry ya Bongo Comedy. Kwa mimi upande wangu, wewe ni mtoto wa kike ambao unafanya vizuri sana, Mama Kirikou au Scholar One, na ni moja ya mashabiki wa msanii mkubwa wa Tanzania Barnaba Classic. Wewe ni shabiki yake namba moja katika watoto wa kike wanaofanya vizuri upande wa comedy Tanzania. Ni kitu gani ambacho kinamfanya Mama Kirikou tusimuone upande wa tamthilia ambazo kwa sasa hivi zime take over sana katika TV stations za Tanzania? Je, dili ni kwamba upati madili au thamani ya Mama Kirikou kucheza hizo tamthilia ni kubwa sana ambazo zinafanya tusimuone kwenye tamthilia?
Yani unajua mtazamo wa watu, sawa? Yani mtu vile anavyokuona wewe unacheza comedy, sawa? Anahisi kwamba siwezi kucheza serious. Sio kama kwamba nacheza comedy Siwezi kucheza serious. Zipo movie nimecheza nyingi serious na zimefanya vizuri, nimecheza vizuri na sio movie ndogo, ni movie kubwa. Kuna movie inaitwa Kisanga, kuna movie inaitwa Kisanga ilikuwa ya Aunt Ezekiel. Kuna movie inaitwa Mapenzi Yamerogwa ya Wema, mwandishi Neema Ndipanya. Umeona? Kwa hiyo kuna movie nyingi nyingi nimecheza serious serious, Zuia Machozi, zipo nyingi, isipokuwa kwenye serious nimecheza na tena kabla ya kuingia kwenye comedy nimecheza hizo serious. Baada hapo ndo nikaingia kwenye comedy. Ndo nimecheza comedy ndo kidogo kazi zimeanza kuonekana na mimi nimeanza kuonekana. Sawa. Lakini sio kwamba yani comedy imenitambulisha tu katika jamii. Lakini mimi Yes.
Imekupa mchongo.
Lakini sio kwamba sichezi serious. Serious nacheza tena, napenda kucheza serious kuliko comedy.
Ah, okay. Na utaratibu wako wa kufanya kazi za comedy ulikuwaje? Kwa sababu mara nyingi sana tulikuwa tunakuona upande wa kina Tini na Ringo kwa wakati ule, Mama Kilikuwa, ambapo tunaanza kukufahamu zaidi na zaidi, japokuwa ulianza muda mrefu, lakini tulianza kuona upande wa Tini na Ringo. Je, ulikuwa undersigned katika Tini na Ringo au ulikuwa msanii wa msanii gani?
Mimi nilikuwa ni mchezaji tu. Wala sio kwamba ni msanii wa mtu, hapana. Sina mtu yoyote anayenimiliki, najimiliki mwenyewe. Kwa hiyo mtu yoyote yule kama ananihitaji, anataka kufanya kazi na mimi, niko tayari.
Uko free.
Niko open kabisa.
Okay, na kabla kuingia kwenye game ya movie, lazima kuna mtu huo ulikuwa unamwangalia. Ni msanii gani ambaye alikuwa anakuvutia sana kabla wewe hujaingia kwenye sanaa kiujumla?
Yaani msanii anayevutia kwenye Bongo Movie, ukweli mimi naona wadada tu wote wanafanya vizuri na ninawapenda wote.
Ila kuna mmoja ulikuwa unamtazama kama role model, ni yupi?
Haki ya Mungu. Labda Aunty Ezekiel.
Aunt Ezekiel. Walishaufananisha naye sana. Yaani unafanana na Aunt Ezekiel wewe? Eh?
Yaani huyo watu wanifananisha naye sana.
Na ukasema huyu ndo atakuwa role model wangu.
Kwa hiyo nikaa napenda nendo zake anavyocheza nini hivyo.
Aunt Ezekiel.
Aunt Ezekiel.
Bwana Aunt Ezekiel, mashavu yako haya. Umesikia, umeinspire vijana wengi sana ambao kwa sasa hivi wana nafasi yao katika jamii, wakipita wana kijiji chao. Scholastica, tunapomzungumzia Scholastica ni mwanamke ambaye ni mpambanaji sana. Tumemwona kwenye movie nyingi ni jinsi gani anapambana kutafuta kesho yake iliyokuwa njema. Nje ya movie, je, una familia, umeolewa, una watoto and stuff like that?
Na familia na watoto pia na biashara zangu.
Na mume?
Na mume ni naye.
Na mume unaye?
Yes.
Kwa nini maisha yako umeweka private sana? Hatukuwahi kuona kwenye peji yako ukampost mumeo, hatukuwahi kuona kwenye peji yako. Maybe basi ikatokea hata siku moja ukampost hata watoto zako, of course, labda itokee juzi. Lakini kwa nini maisha yako kiujumla umeweka private sana?
Sipendi maisha ya mtandaoni. Na wala sipendi maisha yangu ya mtandaoni. Maisha yangu ni ya kwangu mimi binafsi, sio ya mtandaoni.
Ndio nakufanya kabisa kwamba Scola, mimi kwa sababu maisha yangu ni binafsi, sitaki kuweka mtandaoni.
Yes.
Okay. Sasa hapo nimepata jibu. Na ni kitu gani ambacho umeona cha tofauti tangu ulipoolewa na kabla ya kuolewa? Ni kitu gani cha tofauti ulipoingia kwenye ndoa, hususan kwenye upande wako wa kazi za sanaa? Kwa sababu wanaume wengi tunaamini kwamba mwanamke akiwa kwenye sanaa kunakuwa na changamoto nyingi sana. Wewe kwa upande wako imekaje?
Utofauti upo tena mkubwa tu, kwa sababu before nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo maamuzi yalikuwa ya kwangu peke yangu. Kwa hiyo now niko na mwenzangu. Kwa hiyo maamuzi hayawezi kuwa tena ya peke yangu. Kwa hiyo kuna utofauti. Siwezi kupigiwa simu saa hizi hapa ya kazi ghafla, bwana unahitajika location, kuna kazi moja mbili tatu, nikanyanyuka tu na kuondoka. Lazima nimwandae mwenzangu kwamba kuna moja mbili tatu, naye atoe go ahead. Anaweza pia asitoe go ahead kwamba itaki.
Hata kama mchongo wa hela kubwa.
Yaani hata kama mchongo wa hela kubwa.
Kwa hiyo tuseme kwamba mapenzi kwako wewe au ndoa kwako wewe ina nafasi kubwa kuliko kazi.
No, sijamaanisha hivyo. Wanaume wengi hawapendi kusurpriseiwa. Yaani anataka umwandae wiki mbili kabla.
Kwa hiyo sasa kama imetokea kwamba mume wangu kuna mchongo hapa umetokea, Wa milioni 3 nikacheze sini 5. Ana uwezo kukataa na wewe ukasema siendi.
Ah, no, hawezi kukataa. Kukataa hawezi, kwa sababu naamini mume wangu ananiamini. Mume wangu ananiamini mno, nje ya kazi yangu ananijua vizuri. Unajua mtu mpaka kakuoa, kakuamini. Anajua kabisa huyu anafaa kuwa mke. Na hata nikiwa katika mazingira yangu ya kazi ananielewa. Sometimes huwa na yeye huwa anakuwa naye location, anakuwa nyuma ya kamera.
Mzee mwenyewe?
Mwenyewe kabisa.
Ah, acha bwana, analinda mali yake. Moja kati ya wasanii wakubwa wa kike katika upande wa comedy ni Scholastica Maliki au Mama Kirikou, na mimi moja ya mashabiki yako ni mimi hapa, na mwingine ambaye amejitangaza dhahiri shairi ni Barnaba Classic, bila kuficha kwamba wewe ni shabiki yake. Mama Kirikou amekuwa mkubwa sana, lakini pia Mama Kirikou huyu huyu hatumuoni kwenye matangazo. Shida ni nini? Watu wanaloga sana au michongo haiji au inakuja na ikataa?
Kama nilivyokuambia awali, connection. Kila kitu connection.
Sasa connection gani ambayo wewe unahitaji ikiwa ushakuwa msanii mkubwa? Tunaamini kwamba Marehemu Siruge, Mungu amweke mahali pema, alisema kwamba msanii au mtu aliyekuwa kwenye sanaa anatakiwa afate vitu vitatu. Kwanza atafute jina, kwanza atafute nafasi. Akitafuta nafasi, akishapata nafasi atengeneze jina kupitia ile nafasi. Alafu cha tatu, jina lilete hela. Mama Kirikou sasa hivi ni mkubwa sana. Sasa connection gani unayohitaji? Au madili madau makubwa unayataja?
Hamna. Hakuna, sio kwamba nataja madau makubwa, hapana.
Shida ni nini? Unakwama wapi? Hatukuoni kwenye tangazo.
Sijawahi kupata issue, sijawahi kupata sasa dili la tangazo.
Haya, waambie sasa wenye makampuni mbalimbali waje kufanya kazi na wewe pale kupitia Janken TV.
Jamani, wenye makampuni yenu makubwa, nami nipo tayari kwa matangazo yoyote yale. Nipo radhi kabisa kukutangazia biashara yako, hiyo biashara. Website zinacheka.
Unaona?
Oi.
Bado tuko na Mama Kirikou na hizo ni jokes zake.
Hivi.
Usishangae kwa sababu tushakwambia ni one of the best comedian actress katika upande wa movies za vichekesho. Mama Kirikou, kuna kitu fulani katika maisha mtu huwa anatamani kukifanya, aidha akiwepo nafasi moja ama nafasi nyingine.
Oh.
Tangu uingie kwenye sanaa, ni kitu gani ambacho ulitamani kukifanya na hujakifanya, au ulitamani kukifanya na ukakifanya baada ya kuingia kwenye sanaa?
Nilitamani kikubwa zaidi niweze kuandika mwenyewe stories za kwangu mwenyewe binafsi. Lakini pia namshukuru Mungu nimepiga hatua. Sasa hizi naandika stories zangu mwenyewe binafsi na nacheza pia stories zangu nazicheza. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani na sasa hizi nakifanya vizuri.
Okay. Na hapo hapo katika upande wa kuandika stori zako mwenyewe kiujumla, umecheza movie nyingi sana ambazo tunazifahamu na huenda nyingine watazamaji wa Janken TV hawajawahi kubahatika kuzitazama. Je, shida ni nini au tatizo liko wapi? Changamoto iko wapi ambapo tunakuona umecheza movie nyingi sana Mama Kirikou? Tukizungumzia nyingi ni zaidi watazamaji wa Janken TV ambao hamjawahi kuziona au hamjawahi kujua popote, na wapa exclusive. Mama Kirikou unayemuona hapa amecheza movie zaidi ya 50 za comedy Tanzania. Kwa nini hujawahi kuproduce movie zako ambazo zimefika hata 5? Nakufuatilia sana, unajua. Moja ya mashabiki wako ni mimi, lakini sijawahi kuona ukiproduce movie zaidi ya 5. Shida ni nini au unakwama wapi?
Bado maslahi hayajakaa vizuri.
Maslahi yakikaa vizuri basi tuta produce.
Kwa mtazamaji ambaye hajajua akimhitaji Mama Kirikou kwenye kazi zake, hajiandae kwa kiasi gani?
Akinihitaji atajua hapo hapo wakati watakaonihitaji. Ila kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia chochote.
Kwa hiyo akikuhitaji ndipo mtapozungumza biashara.
Yes.
Okay. Na ni kitu gani ambacho wewe binafsi kama Mama Kirikou unakijutia sana baada ya kuingia kwenye sanaa? Unasema hiki ningekuwa nje ya sanaa hiki ningekiepuka hiki, au hiki kimeletea matatizo baada ya kuingia kwenye sanaa, najuta mimi.
Kwa kweli hamna kitu ambacho nakijutia tokea nimeingia kwenye sanaa, hakuna.
Una vitu ambavyo unajivunia. Moja ya vitu viwili ambavyo unajivunia baada ya kuingia kwenye sanaa.
Kazi zangu nzuri, watu wanazikubali, wanapokea vizuri. Kwa hiyo hata ule upokeaji tu wa watu najivunia.
Yes, bwana, bado tuko na Mama Kirikou au Scholastica Maliki, moja wa wasanii bora kabisa wa kike ambao wanafanya kazi zao za comedy Tanzania. Mimi ni Uncle K na hii ni Janken TV. Tupate break fupi alafu tutarudi.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Janken TV, chapu menyaka.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Yes, bwana, bado tuko na Scholastica Maliki. Mimi napenda kumuita one of the best actress katika upande wa comedy. Schola, una mume na una ndoa.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho huwa unazingatia mwanaume akikutongoza? Yaani kitu gani ambacho huwa unakizingatia sana wakati mwanaume amepata kuapproach, labda maybe kutoka kwa mume wako au mahusiano yako ya mwanzo uliokuwepo nayo? Kwa kuna kitu huwa unakizingatia mwanaume wako unataka aweje au ni wa namna gani ambaye kuna opportunity ya wanaume ambao wanakutongoza ukawakubalia.
Yaani sijaelewa swali lako bado. Hebu ninyosheni nielewe.
Ni kitu gani ambacho wewe kama wewe, kwa mfano mimi labda Uncle K huwa nazingatia mwanamke ambaye namuhitaji, ambaye sasa hivi mimi nina ndoa of course, kuoa, huwa naangalia mke wangu alikuwa na vigezo gani ambavyo nilikuwa nahitaji kwa mke.
Oh.
Awe msafi cha kwanza, cha pili awe mzuri.
Okay.
Wewe ni kitu gani ambacho huwa unakizingatia?
Kikubwa mimi ninachokizingatia ni hofu ya Mungu. Yaani mwanaume awe na hofu ya Mungu tu inatosha. Usafi, upendo, huo unakuja tu automatically. Hivyo nitavitengeneza mwenyewe.
Hivi hofu ya Mungu inakuwa ni kitu gani? Kwa sababu kuna watu ambao wapo, yaani wenyewe ni wapo. Kwa mfano kuna rafiki yangu mmoja aitwa Big Mela, yeye huwa anaposti mambo ya Mungu na mambo muhimu, lakini huwa hafanani nayo. Yaani hofu ya Mungu inakuwaje? Ni kuposti kwaya, labda ukiwa na view unasema huwa ana hofu ya Mungu ila ni mlevi. Hofu ya Mungu ikoje? Dadavue vizuri.
Yaani haimaanishi mtu eti anaposti nyimbo za kwaya, anaposti mahubiri kuwa ni ana hofu ya Mungu. Hapana. Yaani mtu mwenye hofu ya Mungu utamuona tu muonekano wake unaonekana kuanzia nje hadi ndani. Kuna baadhi ya mambo hawezi kushiriki na kuna baadhi ya mambo hawezi kuyafanya kabisa. Umenielewa? Yaani huyo mtu tutagundua huyu mtu ana hofu ya Mungu kweli ndani yake.
Wewe unatumia pombe
Huko nyuma zamani.
zamani, sasa hivi hutumii kabisa.
Sasa hivi situmii kabisa.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa hivi uhitaji mwanaume anayekunywa pombe, au baada ya kuacha kuingia kwenye ndoa ndo kaacha
Nimeacha zamani sana, tokea nilivyomjua Mungu tu nimeacha.
na ukasema nataka nikiolewa niolewe na mwanaume ambaye hanywi pombe, ambaye sasa hivi uko nao.
Yes.
Hongera sana Schola.
Wasanii huwa mnaweka kambi mkiwa mnaandaa project zenu za movie, aidha mnakuwa hotel au apartment mnakodi, ambayo inaweza ikapelekea mkakaa wiki au mwezi. Sasa wewe kwa sasa hivi ni mke wa mtu, ni mahitaji gani ambayo mume wako ambaye anaweza kujihudumia endapo wewe haupo, au mahitaji yake anamfanyia nani wakati wewe haupo, hususan kupika, kufua wakati wewe haupo?
Wakati mimi sipo, anafanya mwenyewe, anajihudumia mwenyewe mahitaji yale madogo madogo
Anapiga sana video call.
ya nini. Hizo lazima, hizo ni lazima.
Na
Kwenye swala la kula, anakula tu hoteli na mengine nayakuta mwenyewe nikirudi nyumbani. Maana wanaume nadhani mnajitambua kwenye
ajaenda kupiga simu kusema mke wangu wiki sasa, sasa movie gani hiyo? Njoo basi mara moja. Hajaenda kupiga simu.
lazima, si ananimisi ni mkewe.
Kwa unachepuka mara moja unamwahi nyumbani.
Narudi mara moja, najua pa leo sina kazi, sishuti, nachepuka mara moja, naenda narudi.
Hebu tuambie watazamaji wa Janken TV na Buda kiujumla, ni mwanaume wa aina gani mumeo tofauti na wanaume wengine? Hebu mpe credit zake, maua yake mwagie mapema kabla hajafa. Bwana shemeji, Janken TV tunapewa sifa zako kwa muda huu. Hebu elezea watazamaji wa Janken TV, mumeo ni mume wa aina gani?
Mume wangu ni mwanaume mwenye upendo, mwanaume ambaye akiwa na hasira yake anajua kucontrol hasira yake, na anakuletea swala lake akiwa ametulia, kwamba mama, hapa hapa hivi na hivi sijapenda, hebu fanya hivi ili liwe hivi. Basi namuelewa kwa wakati kabisa. Ni mtu ambaye kiukweli najivunia kuwa naye, anajitambua, najua thamani yangu kwake. Nampenda, ananipenda vibaya mno. Hivyo.
Asante. Shemeji, hayo ni maua yako mzee. Sivimbe kichwa ukapasuka. Changamoto gani kubwa ambayo uliwahi kukutana nayo katika kutengeneza jina ambalo uko nalo sasa hivi au katika kutafuta nafasi ambayo uko nayo kwa sasa hivi?
Changamoto zipo,
Ile kubwa kabisa hii kusema hii ni mashine.
changamoto zipo nyingi tu, na hususan kwa wasanii underground, wasanii wadogo ambao ndio tulikuwa tunachipukia katika movie. Changamoto kubwa sana, kubwa kwenye kipato. Unaweza ukatoka unaenda kambini, sawa, mtu ana kazi yake anakuita, unaenda unakaa kambi hata mwezi, wiki mbili, hakuna
Mwezi huwa mnachukua mnashuti tamthilia au ni nini?
ni filamu tu, sawa. Unaweza ukakaa wiki mbili, unatoka unarudi home bila chochote, sawa. Wakati mwingine pia hata pesa ya nauli upati, unaanza kugharamikia mwenyewe pia nauli hivyo. Yaani hiyo ndio changamoto naona ni kubwa sana katika wasanii underground, ndio changamoto ambayo inasumbua mno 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 mno. Kwa nauli, kipato hakipatikaniki, basi hata kula tule vizuri, hata chakula napo kinakuwa chakula sio kizuri, yani chakula kinakuwa
Labda nirudi katika story ambayo sasa hivi ni trending story ambayo hata watazamaji wa Janken TV wanaifahamu. Aidha wengine wamewahi kuona maudhui ambayo si mazuri na ni ya kiudhalilishaji ambayo amefanyiwa msanii wa Bongo Flava GIGY Money, ambaye hata we pia naamini unamfahamu na ni msanii mwenzio upande tofauti, yeye ni mwanamuziki, wewe ni msanii wa movie. Wasanii wa kike wengi mmekuwa mkiwindwa sana na wanaume ambao wana pesa zao, na muda mwingine wamekuwa wamekosa stara na kuweza kuwarekodi mkiwa faragha na baadaye kuzivujisha hizo video kwa maslahi yao wenyewe. Swala la GIGY Money lililomtokea kama mtoto wa kike unalizungumziaje?
kiukweli namuonea huruma sana. Yaani yule ni mdogo wangu, anipati kabisa kiume. Yaani kwa ili swala lilotokea, hata yeye mwenyewe naamini kiakili haiko sawa. Namuonea huruma sana.
Mimi nafikiri wanaume tu wanakuwa wanakosa kujitambua. Kwa sababu ile swala kabla ya kufanya tayari mna makubaliano nje. Mpaka mtu anaingia kufanya na yeye ile tendo, ina maana amekuamini. Mpaka anakuachia mwili wake. Alafu baadaye unakuja kumgeuka, kumbe wewe unamrekodi, unafanya vitu vingine, haipendezi. Kwanza naye pia unajidhalilisha. Kwa sababu naye pale unaonekana utupu wako tunauona. Tunakuona na wewe. Nini sasa maana yake? Kesho pia nawe utakuja kuwa na familia. Hicho kitu bado kinaishi. Yaani yeye kwa mtazamo wake anaona tu amemdhalilisha Gigy. Hapana, na yeye kadhalilika.
Kwa mujibu wa Scholastica Maliki, amechukia mno kitendo cha wanaume kuwadhalilisha wanawake. Nini maoni yako au unaishauri nini serikali kwa wanaume wa namna hii ambao wanawadhalilisha wanawake kwa namna moja ama nyingine, aidha kwa makubaliano au pasipokuwa na makubaliano ya namna yoyote? Ishauri serikali ya Mama Samia, serikali sikivu kabisa, wanahitaji kupokea maoni yako ukiwa kama msanii mkubwa wa Bongo Movie upande wa comedy. Karibu.
Maoni yangu kwa serikali, kwa mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, tunaomba mama ututazame jamani, sisi wasanii tutazame kwa jicho la tatu. Tunadhalilika hususan kwa upande wetu sisi watoto wa kike. Inakuwaje kama vile upande wa Gigy ameshadhalilika tayari kijamii, hata yeye pia imemshusha. Kwa kweli mama, tunaomba utuzingatie, utuangalie katika hilo, na hata hawa wanaume wanaofanya vitendo kama hivyo.
Okay. Sawa. Unataka wachukue hatua kali. It's okay. Wachukue hatua kali tu, hamna jinsi. Sasa
Hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yao.
Lakini ulikuwa unapenda kuambia nini? Kwa sababu mpaka mtu anafikia stage ya kufanya vile ambavyo tu, kwa sasa hivi wameweka kwenye lugha nzuri tunasema kudanga. Mpaka mtu anafikia kudanga, na hata mwenyewe ameenda kwenye baadhi ya Insta live zake amezungumza kwamba nimefanya vile kwa sababu nina mtoto mdogo na akaunti yangu ya Instagram imeibiwa, ambao kwa sasa hivi siwezi kupromote chochote ambacho kilikuwa kinaniingizia pesa, na nilikuwa na makubaliano na baadhi ya kampuni ambazo zilikuwa zinaniingizia pesa, ila kwa sasa hivi kwa sababu akaunti yangu imehakiwa siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo sipati pesa ambazo zilikuwa zinatosha kukidhi mahitaji yangu, na mimi ukiangalia nina mtoto. Kwa hiyo ikapelekea mimi kufanya vile, na pia akashutumu baadhi ya nafasi kubwa, fursa kubwa kama Wasafi Festival kushindwa kumpa show, ambapo ni sehemu platform kubwa ya msanii kupata riziki. Na kwa sasa hivi festival zimebakia chache sana, ukitoa Fiesta ya Clouds TV, lakini pia kuna Wasafi Festival na Clouds hawajafanya sasa hivi festival yao, waliofanya ni Wasafi, na kwenye Wasafi hiyo ambayo Gigy kwa sasa hivi hayupo. Je, ni sahihi kwa msanii kutopata nafasi sehemu moja au nyingine kwenda kudanga, au wewe ulishawahi kutokea ukaenda kudanga? Wewe kwako imekaaje? Ni sahihi Gigy kujitetea kwa staili ile?
Kwa upande wake alivyoona yeye ni sahihi, kwa maana kila mmoja na mtazamo wake.
Wewe ushawahi kudanga?
Kwa kweli mimi sijawahi kudanga.
Pia Mungu anakuona pale.
Mimi Scola sijawahi kudanga.
Ulishawahi kumchiti mume wako?
Sijawahi kumchiti mume wangu.
Pia anakutazama.
Mimi hapa Scola, mume wangu sijawahi kukuchiti. Wewe tu.
Kwa nini napelekea umchiti mume wako?
Ana kwa nini mchiti sasa? Kwa sababu mimi vyote navipata. Ananitimizia vyote tena kwa wakati. Sasa nini ni chiti? Kama love napata. Siwezi chiti.
Kuna ile kasumba ambayo wasanii wanakutana nayo. Unakuta mfanyabiashara kama aliyomkuta Gigy, unakuta mfanyabiashara anakuja na pesa zake, anakuambia Scola, mimi nimekupenda na wewe unavyoigiza, ndoto yangu kubwa ni kuwa na wewe faragha. Bwana, nina milioni 2 hapa. Scola, utatoboa.
Oa.
Hao wanatokea wapo.
Wewe huwa unachukua tahadhari gani?
Namueleza mazingira yangu.
Kwamba sitaki unirekodi.
No, sio hivyo. Wala sijafika huko.
Mume wangu asione.
Namweleza mimi ni mke wa mtu, nina familia, kwa hiyo hichi kitendo mimi siwezi, tafuta labda mwingine.
Yes, bwana, haya yalikuwa maoni ya Scholastica Maliki maarufu kama Mama Kirikou. Amezungumza maoni yake kuhusiana na Gigi. Turudi kwenye upande wa career yako ya movie. Tutajie wasanii watano top 5 ya Mama Kirikou Scholastica Maliki ambao wewe unawakubali. Ni wengi, of course ni wengi sana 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 sana. Lakini tutajie watano ambao wewe binafsi unawakubali. Namba 1.
Namba 1 nampenda sana kaka yangu Martin White.
Tin White.
Yes.
Sawa.
Yuko vizuri sana. Namkubali, kazi zake ziko vizuri. Na kwanza hajawahi kushuka.
Sawa.
Hajawahi kushuka. Yuko vizuri, kazi zake nzuri. Akiwa location yuko serious. Yaani anakuelekeza kitu mpaka unaelewa, unafanya, unajikuta nawe unafanya vizuri kutokana na jinsi alivyokudirect.
Namba 2.
Namba 2 Lingo Macintosh.
Macintosh.
Naye ni mtu mmoja safi sana, mtu mwenye upendo. Kazi zake naye ziko vizuri. Nampenda sana. Anaweza pia naye akakufanyia kitu location, akakusurprise ukajikuta unacheka. Yaani yule mtu kwa kwamba hazoeleki.
Namba 3.
Namba 3 Maufundi. Naye nampenda. Yaani kiukweli nampenda. Kazi zake nzuri, anafanya vizuri.
Namba 4.
Namba 4 huyu nani huyu kaka huyu? Ana trend sana mtandaoni, sijaona kazi zake.
Tex Dula.
Naye yuko vizuri.
Tex Dula mnyama.
Nampenda sana.
Tex Dula mnyama unapendwa huko wewe?
Anifurahisha. We acha.
Namba 5 funga.
Namba 5 pia nimpe maua yake huyu aka sisi, yani kana ni fresh aka katoto kanani kamai.
Maizumo.
Nakapenda nako. Kanafanya vizuri.
Unamfuatilia sana.
Namfuatilia sana.
Okay. Hiyo ilikuwa ni Star Wangu na TV yako pendwa ni Janken TV. Na hapa nilipo mimi host wako naitwa Uncle K, na mgeni wetu siku ya leo anaitwa Scholastica Maliki.
Nimemsahau. Nimemsahau ndugu yangu Masantula.
Umesahau sana.
Bwana.
Ewa, tupangie upya chati yako ya wasanii na wakubali watano. Simuogopa asinune. Panga upya.
Bwana ndugu yangu Masantula, nakuelewa. Yaani nakukubali sana. Nampenda, anafanya vizuri, yuko vizuri. Anaweza akakusurprise ukajikuta unacheka.
Okay. Sasa baada ya top 5 tumeweka top 6 ya Mama Kirikou na wakubali.
Yes.
Amesema Tin White, Lingo Macintosh, Maufundi, TX Dula Mnyama, Maizumo na Masantula. Unasema nini wewe? Wewe.
Wewe.
Bwana, shukrani sana. Hii ni Janken TV na mimi ni Uncle K. Behind the camera, mtumbadi jini kabisa, mkono rula shetani, anaitwa Buda the One. Hii ni Janken TV na hiki kipindi chako ni Star Wangu. Mimi ni Uncle K. Asante.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Janken TV, chapu menyaka.
Audio Jungle.